Kukaa ndani ya Kristo Yesu kuna wajibu, na ule wajibu ni wako wewe. Sasa kuna watu wanakuwa kanisani hawajui wajibu wowote, hata kwa nyumbani hawajui wajibu. Kuna wajibu nje ya maisha yako wewe, yani wajibu juu ya kanisa na jamii, lakini kuna wajibu wa maisha yako mbele za Mungu, namna kuishi, unawajibikaje kuishi mbele za Mungu. Kila Mkristo ambaye yuko ndani ya Kristo anakuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu anajua kwamba nikitenda tofauti na hili liko linamsumbua moyoni. Kwa automatically utakuta mara nyingi hayaji. Yaani ukishakuwa uko ndani ya Kristo, mambo mengi yanakuja automatically, sio automatically kabisa kabisa, lakini yanakuja kama vile ni tabia yako. Labda nitoe mfano. Ukikuta unashindana kila wakati kuja kanisani, niende nisiende, unajua kuna tatizo. Sababu ndivyo tulivyoumbwa sasa baada ya kumpokea Yesu Kristo, si ndio? Ndivyo tulivyo. Zamani nilikuwa naweza siende kanisani hata mwezi mzima, lakini tokea nimeokoka kuja kanisani sijiulizi ulizi niende au nilale tu. Automatically najua kwamba leo ni siku ya ibada. Automatically natakiwa kuwa ibada Sunday school tangu asubuhi. Automatically natakiwa ninajua wajibu wangu, ninaufahamu. Kuzaa matunda sio kwa nguvu nyingi sana, kwa sababu anayekuwezesha sasa ni Roho Mtakatifu, si kwa nguvu yako tena, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, huyo ndio sasa anaanza kukuwezesha.